Time. Karibu ndugu mtazamaji wa DMENDTV. Leo hii ninataka kwenda kukufundisha ufugaji wa ndege jamii ya kanga. Kwanza naomba umfahamu kanga. Kanga ni ndege ambaye ana madoadoa na pia ndege huyu hutaga mayai makubwa kuzidi kidogo ya kuku, na ndege huyu anafugwa na binadamu na ana tabia moja. Kanga ana tabia moja nzuri, ana upendo pia na binadamu. Ninataka nikueleze mambo haya makubwa kabisa yaliyo hapa manne. Nitakwenda kuelezea nyumba ama banda la kanga linatakiwa liweje, nitaenda kuelezea chakula, nitakwenda kuelezea faida, nitakwenda kuelezea hasara zake, maana kila jambo linalofanyika huwa na faida na hasara. Kwanza kabisa nikianza na banda ama nyumba ya kanga inatakiwa iweje. Kwanza kabisa naomba ufahamu tabia kubwa kabisa, moja ya sifa ya kanga, huwa anapenda kulala kwenye vichaka ama porini, sehemu ambayo imejificha. Na nyumba ya kanga ama banda la kanga, endapo utajenga kwanza, endapo utajenga banda hilo kwa ndani hakikisha unamtengenezea vichaka vidogo vidogo. Vichaka hivi unaweza ukatengeneza kwa nyasi zile za kuwezekea, au ukawa unaviwamba vizuri mle ndani, ili kanga anapoingia mle ndani anakuwa anaweza kutaga, kwa sababu kanga huwa atagi eneo ambalo linaonekana, anapenda ajifiche kidogo, na akijificha yeye kwake ni furaha, kwa sababu anaepusha adui ambaye anaweza akateketeza mayai yake. Alafu kitu kingine ninakwenda kuzungumzia usafi. Kanga anakunya sana maeneo ambayo yako waziwazi, hawezi kunya mle ndani kwenye kichaka chake, na kama basi itatokea amejisaidia kwenye kichaka chake ambacho anatagia mayai, unaweza ukakisafisha vizuri, ukapunguza takataka. Pia sehemu yake ya kutagia kwenye hivyo vichaka inabidi uweke kata, umbo la kata, uweke na yai moja ambalo atakuwa akilalia anatagia hapo, kwa ajili ya kumdanganyishia wanasema. Pia kanga hahitaji sana eneo liwe dogo. Ukubwa wa eneo liwe uwanja wa nyumba ambayo inaweza ikakaa sebule. Nadhani unafahamu sebule. Basi hata kwa kujibana sana, basi kiwe hata chumba cha mtu mmoja ambacho anaweza akakaa mtu mmoja. Yaani hapo umejibana sana. Usijenge vibanda vidogo sana kiasi kwamba kanga akipita pita mle ndani anaona ili eneo limejibana sana, kwa hiyo hatakuwa na uhuru. Na kanga anapenda sana uhuru, atembee tembee, aone mazingira yalivyo. Ukimbana sana anaweza basi kutoka nje akaenda mbali sana. Ndio maana unakuta kanga wengine umemchukua umekaa naye muda mrefu, mwisho wa siku anakuja anahamia porini. Kwa hiyo inatakiwa kanga huyu umjengee eneo liwe kubwa kidogo, na banda hilo uwe umelizungusha vizuri. Unaweza ukajenga banda la mduara, ama kama sio la mduara basi kiboksi, tunasema mstatili, pembe nne, liwe la pembe nne vizuri kabisa, umeliweka vizuri, alivujishi maji kwa ajili ya kulinda na kufanya banda muda wote liwe kavu na safi. Ninakwenda kwenye upande wa chakula. Kwenye upande wa chakula, nadhani chakula kitakuwa kinabeba mambo haya yafuatayo. Kwanza inabidi uwe umeweka pumba. Pumba hizi ziwe za mchanganyiko na zikiambatana, mfano ni pumba. Pumba unaweza ukaweka ya mahindi na ya mpunga.
Pumba ya mahindi na mpunga ukachanganya kwa pamoja, ama kama kutakuwa kuna pumba ya aina nyingine basi unaweza ukachanganya ama zote tatu kiujumla. Mchanganyiko huu wa pumba uwe na mahindi, mtama, uduvi na maganda ya karanga. Ukipata maganda haya ya karanga yanasaidia sana kwenye upande wa utagaji. Wataweza kutaga vizuri sana na ni kwa muda mfupi. Pia yakiwemo mashudu na damu. Nikisema damu, nadhani unafahamu. Siku hizi kuna damu ambayo huwa inagandishwa, inatwangwa vizuri kabisa. Damu ile inachemshwa, alafu inaanikwa. Ikianikwa inakauka, ikikauka wanaitwanga. Ukiisha itwanga vile, basi mchanganyiko ule unaenda kuweka kwenye chakula cha mifugo kama kuku na kanga. Ukiweza kufanya hivyo, utaweza kupata mayai ya kutosha kabisa ya kanga na utaweza kufanya kanga wako awe na afya na mwenye uzito ulio mzuri. Mchanganyiko huu unatakiwa uwe hivi. Mfano labda uko na kanga watano, tunahesabia kuanzia watano kwenda mbele, tunaenda kwa tano tano. Ukiwa na kanga watano, inatakiwa pumba ziwe kwa mchanganyiko huu wa mara ya kwanza, ili utumie ndani ya mwezi mmoja. Pumba inatakiwa kwanza ziwe debe mbili. Debe mbili hiyo utachukua mahindi yawe sado ama nusu ndoo, yawe sado ama nusu ndoo, utachanganyia mle. Mtama huu mtama inabidi uzidi kidogo mahindi. Ukiweza basi unaweza ukaweka hata ile ndoo isiwe nusu, ipande pande juu kidogo, yani karibia kama inataka kujaa, lakini isijae sana, iwe wastani kidogo, isijae sana. Ama unaweza kama ni kwa kujibana sana, basi unaweza ukaweka sado mbili. Alafu mtama tunategemea, mtama tayari nishaelekeza, ndio nimepita. Kuna uduvi. Uduvi nadhani unaufahamu, huwa wanavua sana baharini humo, ni aina ya dagaa, ni wadogo sana kiasi kwamba mtu huwezi ukavutiwa kuwala. Kwa hiyo inachotakiwa unawanunulia kwa kuchanganya kwenye chakula cha mifugo kama kuku na hawa kanga. Hawa uduvi utaweka kiasi cha sado, ama ukiweza basi unaweza ukanunua ndoo kabisa, ndoo moja ukachanganya. Halafu maganda ya karanga, maganda ya karanga unaweza ukapata kwa wastani wowote tu, ingawa nayo unaweza usiweke, lakini kwa wastani wowote ukipata inakuwa ni vizuri zaidi, unachanganya. Halafu kuna kitu kinaitwa mashudu. Mashudu nadhani unafahamu, yanatokana na alizeti. Baada ya kuchuja mafuta, yale mabaki yake yanaitwa mashudu. Haya unaenda kununua kwenye mashine ambazo zinachuja mafuta. Na ukiweza kununua haya ukatwanga vizuri au ukaya nandi kidogo, ukayapiga piga kidogo, unachanganyia hawa kanga kwenye huu mchanganyiko wa hizi pumba na vitu hivi, unachanganya kama sado moja ama mbili. Damu inatakiwa ununue kilo 2, ziwe kilo 2, zisizidi sana, kwa sababu damu ina madini mengi zaidi. Kwa hiyo ukizidisha unaweza ukasababisha hawa kanga wako wakawa yani virutubisho vimezidi kiasi kwamba ukaenda kumharibu katika mfumo wake wa utagaji. Kwa hiyo damu inatakiwa kilo 2. Naam, hapo unadhani umenielewa. Je, mchanganyiko huu inatakiwa utumie kwa muda gani? Mchanganyiko huu inatakiwa utumie kwa muda wa mwezi mmoja, yaani unalisha ndani ya mwezi mmoja mchanganyiko huu. Baada ya hapo Ndani ya miezi mitatu unakuwa unawalisha pumba za kawaida, ziwe zina mchanganyiko wa kawaida tu. Inaweza ikawa ni pumba ya mahindi na pumba ya mpunga, ukachanganya tu labda na mashudu kidogo na mtama ama na mahindi, ukawa unawapa. Vitu vingine hivi kama uduvi, maganda ya karanga na damu unaweza ukaviacha, ama unaweza ukawa unawapa tu pumba ya mahindi na pumba iliyochanganyika na ya mpunga, basi ikawa inatosha. Pia ukawa unawatupia tu mabaki mabaki ya vyakula pale nyumbani, ukawa unawatupia kanga wako, watakuwa na afya nzuri kwa kweli. Unajua kwa nini tumesema uwape mchanganyiko huu ndani ya mwezi mmoja? Huu mchanganyiko una nguvu sana, una nguvu sana kitaalamu. Huu mchanganyiko una nguvu sana, na ili uende sambamba na mfumo wa utagaji. Unajua ni sawasawa na binadamu. Binadamu viko vyakula ambavyo ukila vinaenda kuathiri mzunguko mzima, tunasema hasa kwenye upande wa uzazi, nayo inaathiri. Vivyo hivyo ni kwa upande wa kanga hawa nao wanaathirika sometime kwenye mfumo wao wa utagaji. Unakuta baada ya kutaga labda kwa mara ya kwanza labda inatakiwa awe anataga mayai 30 hadi 50, kutokana na kuzidisha sasa chakula hichi ukawa umemlisha sana, ukakuta ule mzunguko umepungua, huwa unapungua asilimia kubwa, baada ya kuongezeka unapungua, huwa unapungua. Kitu ambacho unatakiwa ufanye sasa, inabidi uwalishe mchanganyiko huu ndani ya mwezi mmoja, afu miezi mitatu, nikisema mmoja, mwezi mmoja, afu ule wa pili, wa tatu na wa nne unaanza kuwapa tu pumba za kawaida hizi na mabaki ya vyakula ambayo utaokota nyumbani unakuwa unawarushia. Sasa niongelee faida. Nadhani hapo umenielewa. Kama hujanielewa utaangusha comment hapo chini ili mimi nizipitie kisha nitaweza kukujibu. Faida. Nataka nizungumzie faida. Kwanza, faida ya kwanza ya kanga, hawa huwa wanakuwa kwa muda mfupi na kuanza kutaga mayai. Na kanga mmoja unaweza ukamuuza kwa shilingi 25,000 hadi 30,000. Ikipungua sana basi bei ya chini sana kulingana na soko labda litakavyokuwa baya. Likiwa soko baya basi kuna 15. 15 kanga huyu anakuwa ni mdogo kidogo, ila akiwa mkubwa sana ni 20 hadi 30 kwa kanga mmoja. Pia mayai yake bei inajulikana wazi, na kwa huku kwetu Mbeya, kanga huyu anauzwa mayai yake yanauzwa shilingi 750, na huwa muda mwingine anapanda hadi 800. Sehemu nyingine unakuta ni shilingi 1000 kwa yai moja. Kwa hiyo kanga wana faida kubwa sana, wanakuingizia faida nzuri ndani ya muda mfupi, na tunategemea ndani ya mwaka uwe na kanga wasiopungua 500 ndani ya mwaka. Yaani hapo umeshauzauza kanga wengine na mayai yake baadhi umeshauzauza. Yaani hawa ni wa chini, tuseme kila mwezi unakuwa unaweka, yani ikipita mtago ule wa kwanza umeatamishia vizuri, labda na mtago wa pili ukatamishia vizuri, wale wengine utawauza. Tunategemea uwe kila mtago uwe unaacha kanga wanne hadi watano kwa kila mtago, ambayo tukija ndani ya mwaka kabisa unakuta una kanga 500. Nikisema mtago wa kwanza, mtago wa kwanza ni tray moja, ajaze ile tray. Sasa katika tray inabidi uache mayai yasiyopungua matano au manne, ambayo katika hilo tray ndani ya mwaka tukija kupiga hesabu unakuwa na kanga 500 na kuendelea. Nadhani hapo umenipata zaidi. Alafu kingine, nyama na mayai yake huwa vinauzika na vina soko sana kutokana na uhaba wake. Nikisema nyama ya kanga na mayai huwa yana Sana kutokana na kutopatikana kwake kirahisi, na pia nyama yake ni nzuri sana. Ni nyama ambayo haina mafuta mengi, pia ina mnofu wa kutosha. Pia nyama ya kanga huwa ni tiba, sometimes ni tiba, hasa kwa wale watu wenye uzito ule wa hali ya juu. Watu wenye uzito unashauriwa kula nyama ya kanga, ya kuku, ya samaki hizi, yani nyama ambazo hazina yale mafuta yale yaliyozidi. Na pia inasaidia sana kwenye ya kanga ndo nzuri zaidi, kwa sababu kuku unaweza ukakuta na mafuta, na mafuta ya kuku nayo hayana madhara sana, ingawa yanabaki kwa kiwango kidogo mwilini, kwa sababu mafuta ya kuku yanawahi kuyeyuka. Ila kanga asilimia kubwa ametawaliwa na minofu, kwa hiyo hana mafuta mengi. Pia faida yake nyingine, huyu anatumika kama matibabu, ndio nilivyosema hapo, kupunguza uzito na nini, huwa wanatumika sana. Pia kubalansi mfumo mzima wa mwili wa binadamu. Ukila nyama yake ama mayai yake, sana sana mayai yake yanaweza kufanyia matibabu ambayo kimwili yanakwenda kufanya mfumo mzima unakaa sawa. Hayana tofauti sana na mayai ya kwale. Nadhani mnawafahamu kwale. Hawa ni ndege, nitakuja kufundisha faida zake na jinsi gani wanaweza kutibu maradhi. Pia kuna hasara. Hasara ni kama hizi hapa. Hasara, kila kitu unachokifanya kinakuwa na faida na hasara. Na hizi ndo hasara za mnyama huyu ambaye anajulikana kama kanga. Ndege, hapana, samahani, sio mnyama, ni ndege. Pasipokuwa na sehemu ya kutaga iliyojificha kidogo ama banda ambalo limezungukwa kidogo limejificha, huyu huwa ana mtindo wa kwenda kutaga porini. Kwa hiyo yani, usipomtengenezea mazingira yaliyojificha, sehemu za kutagia, utakuta huyu ametoka. Wanakwenda wanajipangaga mstari wanapoenda kutaga, unakuta hao wanaongozana wawili wawili, hao hao mpaka poli kwa poli, wanakwenda kutaga kwenye poli. Ndipo unashangaa mayai yake muda mwingine unayakuta polini, mayai ya kanga. Na mayai ya kanga yanavyoonekana sasa, utawezaje kujua hili ni yai ya kanga? Huwa linakuwaga na vidotidoti, linakuwa na vidotidoti vidogo vidogo kama unavyoliona hapo. Kingine, huwa hapendi sana makelele. Huyu kanga huwa hapendi makelele. Kwa hiyo nayo ni hasara, kwa sababu sehemu ambazo zinapita pikipiki, bajaji, magari, ile milio ile inazalisha kelele. Kwa hiyo sasa huwa kanga kidogo huwa hapendi vitu kama hivi, na kukiwa na kelele nyingi utasikia naye anajibu kwa kupiga kelele. Unakuta nao wanajibu kwa kupiga kelele, wanalia sana. Huwa hawapendi kelele, na kelele zikizidi huwa wanahama. Kwa hiyo hivyo mjini huwa wanafugwa ndani kwa muda mrefu, yani wanafungiwa ndani, kutoka ni mara chache sana kwa mjini. Kwa hiyo unapo banda lake bado inatakiwa liwe na vichaka ili aweze kujificha mle pindi anaposikia kelele ni za hapa na pale zimetawala. Kwa mjini inabidi umtengenezee sehemu ambayo hatokitoki mara kwa mara, kwa sababu akipata tu mwanya wa kutoka anaweza akahama moja kwa moja akakimbilia porini, kwa sababu kelele mjini ni nyingi, kunakuwa na magari, sijui midundo ya miziki nini. Kwa hiyo huwa hawapendi sana kelele. Alafu kingine, wanahitaji uangalizi sana wa karibu. Unajua kitu kimoja, huwa wanahitaji uangalizi wa karibu kwa sababu kanga ni ndege ambaye anatembea sana, anatembea mno, pia ni anaruka. Kwa hiyo wakati wameingia wengine kulala, kuna wengine unaweza kukuta amebaki yupo juu ya mti, yaani kapanda mwenyewe juu ya mti, ila kushuka tena anaogopa, anaona wasiwasi. Amepeperuka, ameenda juu ya mti, kushuka inakuwa kazi. Kwa hiyo muda mwingine wanahitaji sana uangalizi wa karibu. Unaweza ukaenda ukiona hajarudi, unaweza ukaangalia kwenye miti ambayo imekuzunguka pale, ukaangalia juu, unaweza ukamkuta juu ya mti.
Sasa akawa anaogopa kushuka, kwa hiyo inabidi umtie ule woga ili ashuke kwa kupeperuka, ama kama kiweza unaenda unamshika unashuka naye. Hiyo nayo ni shida mojawapo kwa upande wa ufugaji wa kanga, wanahitaji uangalizi. Pia kwenye upande wa kutaga inabidi uwe makini sana kuangalia mayai yake, je, ametaga wapi na ni sehemu gani amezoea kutaga. Kwa hiyo usimchanganyie habari. Kama kuna sehemu ambayo anatagaga mara kwa mara, ndio hiyo sehemu hiyo hiyo. Ukija kuhamisha basi naye sometimes huwa sijui wanaonaga kama kuna adui tayari kashaingia, unakuta wanahama kabisa lile eneo, hawatagi tena, wanaenda kutagia sehemu mbali. Kwa hiyo wanahitaji uangalizi wa karibu. Niseme asante, na kipindi changu kimekuwa kirefu sana, mtanisamee. Nitazidi kurekebisha, niende na spidi kadri muda unavyotaka, ila nakuomba kitu kimoja, binya subscribe button iliyoko chini ya video yako hii ili twende sawa. Pindi tu video zetu zinavyoruka hewani, basi unakuwa unatupata hewani moja kwa moja. Na hii ndiyo DMENDTV, mafunzo hayawezi kukosa, hapa ndiyo pake bwana. Asante.
DMENDTV, burudani, michezo na habari, bila kusahau mafunzo. Nasi kuwa nasi.